Faida ya Ndondo Cup umeuliza na majibu ukatusaidia kwamba wachezaji baadhi kupitia kwenye platform ya Ndondo Cup wameweza kutoka na kwenda kuchezea vilabu vikubwa vya ligi kuu. Na sio kwenye vilabu tu, kuna wachezaji ambao pia wamefika mpaka kucheza level ya timu ya taifa. Mfano kuna mchezaji anaitwa Ali Mtoni almaarufu kama Ally Sonso, nahodha wa timu ya Lipuli. Amekuwa regular sasa hivi kwenye kikosi cha timu ya taifa hasa baada ya kuja kocha Emmanuel Amunike. Huyu ni mchezaji ambaye Ndondo Cup ya mwaka 2015 amecheza Kauzu toka mwaka 2014, ndio timu yake Kauzu, na akiwa nahodha wa Kauzu mwaka 2015 akacheza fainali na Kauzu, 2016 akacheza fainali na Kauzu. Mwaka 2016 tulitengeneza utaratibu wa kukusanya wachezaji bora wa mashindano ya Ndondo. Miongoni mwa wachezaji wale alikuwa ni Ally Sonso, alikuwa ni Yaya Zaid, alikuwepo Idi Nado ambaye yuko Mbeya City, ya Zaidi sasa alicheza Azam, sasa hivi yuko Egypt, na Ally Sonso ambaye baada ya kutoka pale alikwenda Lipuli ikiwa daraja la kwanza, baada ya ile timu kuiandalia mechi kadhaa za kirafiki na timu za ligi kuu wakati huo zinafanya pre-season. Kwa naye wakaondoka. Wachezaji kati ya wachezaji 30, wachezaji 25 wote walikwenda vilabu vya ligi kuu na daraja la kwanza. Na baada hapo kuna wengine wengi tu ambao hawapo kwenye rekodi zetu au tunataja wachache ambao at least wameweza kuwa outstanding na watu wamewaona. Kevin Kiduku Sabato, huyo ndo hata juzi nakumbuka alikuwa alinipigia simu akawa ananiambia, "Bwana vipi? Pasipoti hizi, pasipoti za sasa hivi zina kikomo, nafikiri ni tarehe ngapi? Ni mwaka huu mwezi wa sita ndo zina mwakani, sio?" Kwa kama amenipigia naomba kumfanyia process ya kumbadilishia pasipoti mpya. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi ndo tulimtengeneza passport ya kwanza baada ya kuwa ameitwa national team. Umeelewa? Umeelewa vizuri eh? Na Ally Sonso baada ya kuwa national team anakwenda, Mungu akimjalia akaenda AFCON, hata kuwa Kauzu, mashindano yanaendelea. Ameenda Tandika kwenda kuwachangia hii timu iendelee, kwa sababu yeye hatakuwa na nafasi ya kuchangia kama mchezaji, amewachangia kiasi cha pesa, yanaendelea na mambo yake mengine. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio. Lakini kingine, tuliona kuna haja ya kwenda chini zaidi kwenye development. Mwaka jana tukaanzisha mashindano ya under 15 kutokea kwenye mashindano yale ya Ndondo Cup, tunaita Ndondo Academy. Mashindano ya under 15 yalimalizika na akapatikana mchezaji bora ambaye akaenda kufanya majaribio Uturuki kwenye klabu ya Besiktas. Na ningependa sasa nitumie nafasi hii kwa mara ya kwanza, of course wale ambao walifika pale Ubungo kwenye uzinduzi, nilizungumzia ripoti ya Rabin Sanga, lakini tangia amekwenda Besiktas na akarejea, watu wengi walikuwa wanataka kufahamu ni kitu gani kilitokea baada ya yale majaribio. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuliweka wazi kwa faida ya Watanzania na sisi pia kama waandishi wa habari. Rabin baada ya kufanya majaribio yake kwenye klabu ya Besiktas, ilitumwa ripoti ya ufundi kutoka kwenye ile benchi kutoka kwenye benchi ya ufundi ya vijana chini ya umri wa miaka 16. Alikuwa mchezaji alifanya vizuri sana, lakini changamoto iliyokuwa inamkabili moja ilikuwa ni ya mwili. Unajua wachezaji wetu hawapati vyakula vile sahihi katika umri wao ule wa kukua. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto, lakini kwenye technicalities, kwenye kipaji alikuwa amekamilika na walitamani abaki kwenye akademi yao ya Besiktas. Ikaja changamoto kubwa ambayo sasa hii inatokana na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA kuzuia wachezaji ambao ni under age, wale chini ya umri wa miaka 18 kwenda kusajiliwa na vilabu vya Ulaya kutoka nje ya Ulaya. Umeelewa eh? Kwa hiyo FIFA wana discourage kurejista wachezaji ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kutoka mataifa mengine kwenda katika nchi za Ulaya. Hiyo ni sheria ambayo wanaifanyia kazi. Sisi tumeona Chelsea, Atletico, Barcelona, Real kwa vipindi tofauti wamekuwa wakifungiwa kutosajili, na ni kwa sababu waligundulika walisajili wachezaji vijana Pasipo kufuata nini taratibu. Kwa kuepuka hilo, Besiktas wakamrudisha Rabin na wakatengeneza program ambayo anatakiwa au anaipitia, alafu watakuwa wanamchukua sasa hivi amefikisha miaka 16. Kwa watamchukua tena kwenda kufanya majaribio na kwenda kuona ameimprove kwa kiasi gani na kiwango chake amekimaintain kwa kiasi gani, ili akiendelea kuwa kwenye top level ya kiwango chake kile kile, akiweza kumaintain kwa miaka miwili, akiwa miaka 18 sasa atakuwa anaruhusiwa rasmi kwenda kujiunga na hiyo club ya Besiktas. Sasa baada ya hiyo changamoto ya Rabin kuonyesha kiwango kikubwa ambacho kiliwa impress pia sponsors kwa maana ya Beko ambaye ni partner pia wa Ndondo, ambaye ndio yeye aliyetoa hiyo fursa ya kumpeleka mchezaji bora wa mashindano mwaka huu. Mchezaji ambaye atakwenda kwenye klabu ya Besiktas atakuwa ni mchezaji bora kutoka kwenye mashindano ya Ndondo mwenye umri chini ya miaka 20. Umeelewa? Kwa hiyo mwenye miaka 10, sasa hivi tunatafuta mchezaji mwenye miaka 19 na 18 ili kukwepa ile changamoto ya Rabin Sanga aliyekwenda na miaka 16, miaka 15, lakini zile sheria za FIFA zikafanya nini? Zikamnyima fursa ya kuendelea kubaki Besiktas. Kwa ndio maana mwaka huu tuna mashindano ya under 17 kama nilivyozungumza mwanzoni, na kwenye Ndondo ile kubwa mchezaji bora ambaye sasa hivi ni kigezo iko, mchezaji bora ambaye atakuwa na ambaye atachaguliwa kwenda Besiktas mwakani, sio ni awe na umri wa miaka 18 na 19. Hii ni kwa mujibu wa Besiktas wenyewe pamoja na Beko, kwa sababu Besiktas waliona walisi Tanzania kuna top talents. Kwa hiyo ili waweze kumpata moja kwa moja na kumtumia, basi wamchukue ambaye ana miaka hiyo ambayo kimsingi inafanya nini, inaruhusiwa.